Naam, haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakati huu na majira haya. Niko katika kazi, lakini nimeona nizungumze na wewe neno moja kwa ajili ya afya ya roho zetu. Mungu huweza kumbariki mtu au kumwezesha mtu au kumfanyia mtu wepesi katika mambo mengi kulingana na kile ambacho anakuwa anakiwaza katika ufahamu wake. Kama unakuwa na wazo unalowaza kwa ajili yake, basi ataonyesha njia ya wewe kupita ili uweze kufanikiwa na kufanikisha jambo hilo unaloliwaza kwa ajili yake. Kama utawaza tu mambo kwa ajili ya kuinenepesha nafsi yako au hasa kwa ajili ya nafsi yako mwenyewe, hata ukafikiri na kuwaza kwamba nitawezeje kutoka, kama mambo hayo hayana faida kwa Mungu, hayana faida kwa ajili ya ufalme wa Mungu, basi ni vigumu sana, ni vigumu sana Mungu kuonyesha njia ya kupita kwa wepesi. Waangalie wengi au wote ambao unaona wamefanikiwa vizuri katika Kristo Yesu au wanaendesha mambo yao kiwepesi katika Kristo Yesu, basi fahamu mawazo yao mengi au muda mwingi wa mawazo yao na sehemu kubwa ya fikra zao huwa ni kwa ajili ya faida ya Mungu, sio kwa ajili ya nafsi zao wenyewe. Kama sivyo, ni kwa ajili ya kufanya wema 1 2 3 au kwa mtu 1 2 3. Na Mungu ni wema. Vile unavyomfanyia mtu mwingine wema au unavyomjali mtu mwingine au unavyoishi vizuri na mtu mwingine, basi hivyo ndivyo ambavyo Mungu anakuwa anakutazama kwa ukaribu. Kinyume na hivyo, basi tambua kabisa kwamba wewe kuwa na wepesi katika mambo mengi itakuwa ni vigumu sana. Basi kwa haya machache nikutakie neema za Kristo Yesu. Amen.